Soko la Voi limesalia mahame huku wateja na wachuuzi wakiepuka kufanya biashara kutokana na hofu ya kusambaa kwa virusi vya corona. Kwa sasa tupate taswira kamili ya hali ilivyo kwenye taarifa inayofuata sasa.
Moja kwa moja kutoka mjini Voi, kaunti ya Taita Taveta, ambapo hili ni soko kuu ambalo linategemewa sana na wafanyabiashara kutoka kaunti hii, sawa na kaunti jirani kama vile kaunti ya Makueni, hasa miji ya Mtito Andei sawa na Kibwezi. Lakini hata hivyo, hivi leo mambo ni tofauti, kwani wafanyabiashara asubuhi ya leo wameraukiwa na maafisa wa polisi ambao wamewafurusha katika soko hili, ikikumbukwa kwamba ugonjwa ama virusi vya corona vinazidi kusambaa hapa nchini, na hivyo basi polisi wanasema kwamba kuwepo kwa wafanyabiashara wengi sawa na wanunuzi katika mji huu ama katika soko hili lina athari kubwa katika maisha yao. Hivyo basi asubuhi hii wameamkia kuondolewa na maafisa wa polisi. Maafisa wa kaunti pia wamekuwa hapa, wanasema agizo lililotolewa wiki jana kuwataka wafanyabiashara kubakia manyumbani ni sharti liangaziwe na wafanyabiashara wote sawa na wanunuzi. Hivyo basi kunao baadhi ya wafanyabiashara ambao tayari wameweza kukamatwa na maafisa wa polisi na kupelekwa katika kituo kile cha Voi, na tunatarajia kwamba huenda hatua zikachukuliwa kama vile alivyokuwa ameongea kamanda wa polisi katika kaunti hii Saidi Kiprotich. Amesema kwamba wafanyabiashara ama wafanyabiashara sawa na wanunuzi ni sharti watii maagizo yote ambayo yanatolewa na serikali ili kuona kwamba tatizo la corona, hasa virusi vya corona, vinarudi chini katika taifa hili letu la Kenya. Gavana wa kaunti hii Granton Samboja kupitia waziri wake wa biashara pia amewahimiza wafanyabiashara kubakia manyumbani kwa muda huu hadi pale serikali ama hadi pale mambo yatakuwa sawa sawa. Na vile vile tumeweza kutembelea katika mji mkuu wa Voi, katikati mwa mji wa Voi, ambapo biashara vile vile zinaendelea, lakini si kwa hali ile ya kawaida, kwani ni matatu chache sana ambazo zinahudumu katika mji huu na kaunti jirani kama vile Kwale, Kilifi sawa na Mombasa, na hivyo basi kulazimisha baadhi ya wale wamiliki wa matatu katika kaunti hii kuongeza nauli. Kwa mfano tu kutoka mjini Voi hadi kaunti ya Mombasa ilikuwa shilingi 400, lakini kwa sasa wameongeza na 250, hivyo basi kufikia 650. Ndio mambo ambayo yanaendelea katika kaunti hii ya Taita Taveta, na bila shaka tutawajuza watazamaji wetu wa runinga ya Citizen jinsi mambo yatakavyokuwa katika kaunti hii. Mimi ni Julius Joho.